Wife, for I give it to you. Then verse 18. Then Abraham moved his tent and went and dwelt by the terebinth tree of Mamre, which are in Hebron, and he built an altar there to the Lord. Then twende kwa Jeremiah chapter 1, verse number 11 and 12. Jeremiah chapter 1, verse 11 and 12. Moreover, the word of the Lord came to me, saying, Jeremiah, what do you see? I say, I see a branch of almond tree. Then verse 12. Then the Lord said to me, you have seen well, for I am ready to perform my word. Shall we pray? Father, in Jesus' name, we thank you. Lord, we bless you, we give you the praise and honor. Jehovah, even as we share your word, may you speak to us, minister to us by your Holy Spirit. We thank you, Lord. Open our eyes so that we may receive your holy word. In Jesus' name we pray. Amen. Can we say amen? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ya, tunashukuru Mungu, this year God has given us a prophetic word. Tunapenda kurudia neno la unabii mpaka tutapewa another one. So this year the prophetic word is pursue and you will recover all. Pursue, fuatilia na utapata, utapokea yote. Bwana asifiwe. So ni wewe, inategemea vile utapursue ndio recover. It will depend the way you are going to pursue. Ukipursue in the bad place, you will never recover. Bwana asifiwe. Ni mimi ndio nitatumainia Mungu. God help me to pursue the way you want me to pursue so that I may recover. Bwana asifiwe. So asante kwa service leader, ameongea yale ambayo nilikuwa nimepanga kuongea, sasa ndio maana sijaongea. Wapendwa, tukikuja church, tumekuja church, hatujakuja kufanya story. Story fanya after the church, no problem. Bwana asifiwe. Hiyo ndio vitu ambavyo tutakuwa tunaangalia na pia tunapeana. Nataka niongee na ushers. Mtakuwa mna wakati wa mahubiri, hata unatoka nje unaenda kuangalia kama watu wanapiga story, waambie hakuna story hapa. Story utapiga baadaye after the word. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kwa hivyo tafadhali tuheshimu kanisa, heshimu kanisa, na ukiheshimu kanisa na wewe utaona baraka ya hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu what do you see? Can you tell your neighbor, what do you see? Can you tell your neighbor, what do you see? Bwana asifiwe. Uko na notebook? Bwana asifiwe. What do you see? Inajalisha kile unaona, Baba Evans. Kwa hivyo mambo yako ama baraka yako iko na vile wewe unaona. Tunaelewana? Baraka yako imefichwa na vile unaona. What do you see? Hiyo ndiyo swali. Maana hata Daudi ndiyo afanye nini? Ndiyo aweze kurecover whole. Bwana asifiwe. Aliona alipoambiwa, go and you will recover all. Kwanza alitafuta Mungu na Mungu akamwambia go and you will recover all. Then alipokuwa anaenda, kuna kijana alikutana naye. Ingekuwa ni wewe na mimi tungeua ule kijana, maana alikuwa mgonjwa. Ni kweli ama sio? Eh? Praise the Lord. Ungesema hawa ndio wale ambao wanajifanya fanya hapa, wacha ni wakati. But David Maybe this young man ambaye ako hapa anaweza leta mabadiliko kwa huduma yangu, anaweza leta ushindi kwa huduma yangu. So nitamuembrace na nitaenda na yeye. Bwana asifiwe. Nitamchukua, nitampa chakula, nitamlisha na nitaenda na yeye, sitamwacha nyuma. Alipata ushindi hakupata? Alipata kupitia ule kijana ambao pengine hata watu wao walimdespise. Praise the Lord. Mungu anatembelea Abraham. Abraham alipoambiwa in Genesis 12, Mungu anamwambia Abraham, I want you to come out from your father's house, come out from your nation and go to the place that I will tell you. Anamwambia Abraham, then Abraham anatoka na Lot pia anamfuata. Praise the Lord. Lot anamfuata na Lot pia akaona hapana, wacha nifuatane na huyu jamaa. Inategemea pia mtu ambao unafuata ni mtu aina gani. Ambia jirani yako, mtu unafuata, angalia ni mtu aina gani. Can you talk to your neighbor? Mwambie neighbor, mwenye unafuata inamaanisha mbele ya Mungu. Haleluya. Ukipata mtu chwara chwara, na wewe pia unakuwa chwara chwara. Sasa anaitwa Abraham. Lot alimfuata, na ukisoma Biblia utaona Lot alibarikiwa because alipata mtu wa sawa. Bwana asifiwe. Lot alifaulu kwa sababu alipata mtu wa sawa. Bwana asifiwe. Lot alikuwa na mali maana alipata mtu wa sawa. Ingawa alibarikiwa, lakini Mungu hakutaka Abraham aende na Lot. Sasa ndio mahali nimesoma, ukianzia hapo 13, is it 13? Biblia inasema hapo hapo utaona Mungu anamwambia Abraham. Sorry, Genesis 13 pale. Angalia kitu Mungu anamwambia Abraham after, kumbe anamunenea after separating with Lot. Praise the Lord. Anamwambia, Verse 11. Then Lot chose for himself all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and there they separated from each other. Abraham dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the city of the plain, and pitched his tent, even as far as Sodom. Hallelujah. I usually say, if mimi ndio ningekuwa Sister Florence, karibu, Bwana asifiwe. If mimi ndio ningekuwa Lot, singekubali niachane na Abraham. Maana nimeona chanzo cha kufaulu kwangu ni yeye. Kumbe Mungu anaweza kukuweka kwa mtu ambaye anaweza kukupeleka mbali. Our sister, karibu sana. This is now your church. From Awendo. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anakuweka kwa mtu ambaye atakupeleka somewhere. Sasa vile utakavyomuona ndio inajalisha. Vile utakavyomuona inategemea your perception. Praise the Lord. So Lord, the Bible says after Abraham separated with the Lord, then Mungu akamwambia kama I show you. Bwana asifiwe. Akamwambia from verse number 14. Anamwambia, and the Lord said to Abraham, which means wakati alikuwa na anaitwa nani? Lot. Mungu hapo mnaongelesha. Mungu ameanza kumwongelesha after separation. Amejitenga na Lot. Mungu anamwambia Abraham, and the Lord said to Abraham, after Lot has separated from him, lift up your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. Akaangalia. Then verse 13, verse 15. Bwana asifiwe. Verse 15, Mungu anamwambia 14, 15.
For all the land which you see. Can you tell your neighbor, all the land which you see? Make sure your neighbor is talking. Can you talk to your neighbor? Mwambie, neighbor, all the land which you see, it will be yours and your descendants. Mwambie tena, it will be yours and your descendants. Hallelujah. Baba Evans, utapewa kulingana na vile unaona. Kama huoni, hautapata kitu. Kama ninaona ndio nitapata. So how do you see? Hiyo ndio swali. As we pursue, how do you see? Unaona kweli kuna kitu utapata this year ama wewe huoni kitu? Unajua kuna hata wengine wameshaanza kusema, na hii mwaka sasa, na hii prophetic itatimia kweli kwangu? Ameshaanza, anaanza kuona. If you see doubt, you will also receive doubt. If you see problem, you will see problem. Because Mungu, Elder Kale, Mungu hawezi kukupatia ile kitu hujaona. Anakupa kile umeona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakupatia Elder Meja ile umeona, ile hujaona hakupi. Kwa hivyo kuona kwako in this 2026 is very important. Bwana asifiwe. Kuona kwako mwaka huu inategemea ninaona nini. Hallelujah. Anamwambia verse 16, I will make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Hiyo ndiyo anamwambia. Praise the Lord. Wapendwa, leo nitaomba, I want to pray ya kwamba God to open our eyes to see what God is seeing. Bwana asifiwe. Mungu afungue macho yangu nianze kuona vile Mungu anavyoona. Mungu hakuna wakati anaona vitu ambavyo haviwezekani. Yana, because the Bible says with God all things are. Tell your neighbor, with God all things are possible. Tell your neighbor. Bwana asifiwe. Usione failure. Usione ya kwamba hii haiwezekani. Anatembelea Jeremiah na unaona anaambia Mungu alipoona Abraham, before I go to Jeremiah, alipomuona Abraham ameona vizuri. Bwana asifiwe. Anamwambia verse 15, for all the land which you see I will give to you and your descendants. Then I will make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Verse 17, anamwambia arise, walk in the land through its length and its width, for I give to you. Hey, unapoona anakuambia arise now. You don't just see, you need to see and arise. Then anamwambia I will give you the land. I will give you the place. Bwana asifiwe. Arise and see and walk around through its length and through its width. Sasa kumbe baraka zako zinatokana na vile unavyofungua macho yako, niende na nifanye. Tukiruka twende kwa Jeremiah, Mungu anamwambia Jeremiah, what do you see? Anasema almond tree. Mungu anamwambia you have seen well. Angesema vitu mbaya, Mungu hakusema you have. Alisema because you saw well. You have seen well because I am ready to perform my word. Praise the Lord. So wapendwa, Ninaomba Mungu atusaidie leo ya kwamba macho ya mioyo yetu yafunguliwe, tuanze kuona vile Mungu anavyoona. Praise the Lord. Tuanze kuona vile Mungu anavyoona vitu. Unaonaje huyo mshirika mwenzako, huyo jirani yako? Unamuonaje? Unamuona hawezi. Nikimuona hivyo it means basi hiyo ndio macho hata mimi niko nayo ya kutoweza. Bwana asifiwe. Unaonaje hiyo kanisa? Bwana asifiwe. Unaona ni kanisa nzuri ama ni kanisa mbaya? What do you see? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Unaona nini? Leo nitaomba Mungu, fungua kuona kwangu. Open my spiritual eyes. Can you lift up your hands and say, Lord? Say loudly, Lord. Say loudly, Lord. Open my spiritual eyes. Hallelujah. Bwana asifiwe. We need to allow God to open our spiritual eyes so that we may see what God is seeing. Bwana asifiwe. Ninapokuona sioni mtu ambaye ni mbaya. Mungu alipokuwa anaona Rahab, alikuwa haoni kahaba. Alikuwa anaona mama ambaye ataleta mkombozi. Alikuwa haoni kahaba. Lakini pengine wewe na mimi, Pastor Amenya, tutaona huyu hafai, hafai, hafai hata kidogo, huyu hafai. Lakini Mungu anaona Rahab ndiye atakuja kuwa mama wa ajabu. What do you see? Unaona nini? Bwana asifiwe. Ninaona nini? Kitu inafanya maybe hatuendelee because maybe tunaona kila kitu. Kuna watu wanaona kila kitu ni mbaya. Akiona mume wake ni mbaya, watoto ni wabaya, presbyter ni mbaya, pastor ni mbaya, huyu ni hakuna kitu anaona vizuri. Leo tutaomba Mungu atufungue macho tuone vile Kristo anaona. Bwana asifiwe. Tuone vile Kristo anavyoona. Haleluya. Biblia inasema, Bwana asifiwe, in 1 Samuel chapter 17. 1 Samuel, somebody to read 1 Samuel chapter 17 from verse 27. Kuna mtu hapa?
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Endelea.
Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kutazama vita.
Endelea.
29. Naye Daudi akamjibu.
Akamjibu, "Je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo?" Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza.
Endelea.
Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, "Asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu." Sauli akamwambia Daudi, "Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe hu kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake." Daudi akamwambia Sauli, "Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Yes.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti aliyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Amen. Wachie hapo. Bwana asifiwe. Daudi ni story ambayo tunajua Daudi ambaye alitumwa na baba yake kupeleka chakula kwa ndugu zake. Alipofika kule akawapa chakula, ndiye akasikia story ya Goliath. Na yeye pia aliposikia akauliza swali, na mtu wa kwanza aliyemuuliza alikuwa ni Eliabu. Anamuuliza, kwani nimekosa nini? Ninauliza tu swali. Mtu atakayepigana na huyu atapewa nini? Bwana asifiwe. Eliabu akamuongelesha vibaya, ikaenda habari ikafika kwa mfalme Sauli. Sauli akasema, akaambiwa kuna kakijana hapa kanasema kana uwezo wa kupigana na huyu Goliathi, lakini ni kijana mdogo sana. Pengine alipewa hiyo ripoti. Alipoona Sauli, alipokutana na Sauli, Sauli kwanza alimwangalia akamwambia, kijana wewe ni mdogo. Sauli anamwambia verse 34. Bwana, but David said to Saul, praise the Lord. Inasema, but David said to Saul, your servant used to keep his father's sheep. And when the lion or bear came and took a lamb out of the flock, I went after it and struck it and delivered the lamb from his mouth. And when it arose again against me, I caught it, and by its bear I struck it and killed it. Hiyo ushuhuda peke yake ilifanya Sauli akabadilisha hata perception yake, mtazamo wake ukabadilika. Kumbe unaweza kuwa na ushuhuda ya kubadilisha perception ya watu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mtazamo wako, wacha perception yako ibadilike leo, ya kwamba usione vile huyo dada fulani anaona. Anza kuona ushindi, usione failure. Praise the Lord. Then Saul akaona this young man ameamua hivi, wacha nimpatie nafasi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia, God is telling Jeremiah, you have seen well. So today we want to pray, God help us to see well. Help me to see well. Bwana asifiwe. Praise the Lord. We want to pray that God may help us to see well the way God is seeing. Anaona yeye tayari anaona hii kanisa imekamilika.
Wewe pengine unaona huyu president anatutesa hapa na mchango mchango. Anatutesa hapa na mchango mchango. Mimi sitatoa. Bwana asifiwe. But Mungu anaona church imekamilika. Praise the Lord. What do you see? Unaona nini Chrisco Nyasare? The other day Presbyter Malovich and his wife walikuja mpaka wakapanda hapa juu. Wakasema yani mumesonga hivi. Praise the Lord. Walipiga picha zaidi ya 20. Mnipige nikiwa karibu na huko juu, mnipige tukiwa hapa. So akasema kumbe hatukuacha kanisa ya mabati. Kumbe kulikuwa na Mungu alikuwa na mpango ya ghorofa. What do you see? Praise the Lord. What do I see? Wapendwa, kile ambacho unaona ni ya maana. Can I go to another scripture? Bwana asifiwe. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13. I know you know the story of the people who are sent to spy the land. Numbers 13 from verse 27, Pastor Amenya read 27 to 33. Bwana asifiwe. Soma Numbers.
Hesabu 13 kuanzia 27.
Yes.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Yes.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Yes. Yes.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko, Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Muyebusi na Mwamori wanaokaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Yes. Yes.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Yes.
Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndio walivyotuona sisi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona Mungu alipokuwa anatuma Moses alipokuwa anatuma the 12 spies to spy the land, hakuwaambia kuna maaneki, hawakuambia giants are there. Hakuwaambia, alimwambia you just go and spy and see the land, then you come back and give us the report. Hiyo ndiyo aliwaambia. Praise the Lord. But when they went, 10 of them walikuja na bad report. Waliona Waanaki, waliona majitu, waliona vitu, mpaka wakajiona hao ni kama panzi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni nini unaona hata kwa watoto wako? Je, unaona huyu mtoto atabadilika ama hali yake ilivyo? Unaona nini kwa mume wako? Unaona nini kwa mke wako? What do you see? Even in your family inajalisha mbele ya Mungu. Unaona nini? Maana ukiona huyu mtoto ni hawezi kubadilika, hatabadilika.
Maana umesha create ndani ya macho yako, huyu hawezi kubadilika. Praise the Lord. Is it 5 years ago before tuhamie where we stay, tunaishi saa hii, 5 years ago, kuna mshirika aliniletea familia. Nikaongea na hiyo familia. Kwanza dada ndiye alikuwa anatoroka anaenda kwao. Hapo mshirika wetu alikuwa anarudi kwao kwa sababu mume ni mlevi. So ilibidi aletwe kwangu. Ilikuwa ni Sunday service, tumemaliza tumeenda nyumbani. Kufika nyumbani naona simu ya huyo dada. Akaniambia, uko nyumbani? Nikamwambia ndio. Nakuja na mgeni. Wakakuja na dada fulani. Huyo dada alikuwa amekata tikiti ya kwenda nyumbani. So alipokuja nikamwambia, akaniambia Presbyter, huyu dada anaenda kwao, eti ametoroka mume wake kwa sababu mume wake anakunywa pombe. Nikamwambia dada, kwanza hata tusiongee mambo ya mume wako. Huyu tuombe hii risiti ipate mnunuzi. Ndio sasa nipigie mume wako hapo. Akakubali, tukaomba. Alipoenda kwa booking akapata mnunuzi wa risiti. Akarudi. Aliporudi akakaa pale kwetu sitting room, nikaambia nipatie namba ya mume wako, akanipa. Nikampigia simu nikamwambia, ndugu unaendeleaje? Ndugu anafanya kazi kubwa sana. Tukaongea na yeye, nikamwambia habari ya familia. Tuliongea then nikamwambia habari ya familia, habari ya mama. Ajui mama yuko kwangu. Akaniambia ametoka tu kidogo, anaenda kununua kitu kwa shop. Nikamwambia na ngoja akirudi na lazima niongee na mama. So baadaye akaniambia, oh, mtumishi, hata mama yuko ameamua kwenda kwao kwa sababu eti nimeolewa. Oh, nikamwambia na hiyo ni saa 3 ya usiku. Nikamwambia unaweza pata taksi. Kapata taksi, nikamwambia kuja na watoto wako. Watoto wakakuja, tuliongea na hiyo familia. Bwana asifiwe. 4 over, tulimaliza kesi sana saa 7:30. Mpaka wakachukua taksi wakaenda nyumbani. Kumbe waliona kumbe ni dada. Nikamwambia pombe isikufanye uache mume wako. Pombe anaweza wacha hata kesho. Praise the Lord. Nilimuongelesha nikamwambia huyu mke, huyu mume, nikamwambia dada, huyu mume ni wa ajabu. Mshahara yenyewe anapata ni over 100,000. Baada ya kumaliza na nikawaombea, the following day walikuja wakatutembelea, alikuja na shopping 3-5,000 kwa nyumba yake. Akaniambia nimefunguliwa macho. Dada anasema nimeona kumbe huyu mume ni mzuri. Macho yangu imefunguka sasa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mpaka saa hii tunaongea, hata walifanya harusi na wanaendelea na maisha. What do you see? Kwa hiyo familia yako unaona nini mbaya? Je, unaona kuna matumaini? Je, unaona kuna Mungu anaweza tengeneza jambo kwa hiyo familia? Do you see that God can do something? Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa ile story tumesoma, the wana wa Anak, Bwana asifiwe, waliona wale waliona magiants, walijiona kama panzi, hao hawakuendelea, walikufa. I thank God for Caleb and Joshua. They had another spirit, the Bible says. They had another spirit. Hao walisema, we are well able to possess the land. Let us go at once. Hallelujah. Hawakuwa wanaona shida, walikuwa wanaona we are well able, we are well able to possess the land. Bwana asifiwe. What do you see, my sister, my brothers? Je, unaona hiyo familia itabadilika? Je, unaona hiyo kazi itabadilika? Kuna mjamaa anafanya kwa bank fulani, alikuwa anaongea ubaya wa hiyo bank. Baada ya miezi 3 alipata barua, alikuja kwangu, Bishop, niombe, nimeandikiwa barua nipumzike, niombe. Kumbe alikuwa anaongea kinyume na hiyo bank na anafanya kazi kwa hiyo bank. Alipata barua ya kwenda nyumbani.
Praise the Lord. What tell your neighbor, what do you see? Ukiona mistake, ukiona Pastor Amenya ama Elder Amenya, ukiona shida kwangu, usitarajie kuna baraka nitapata. Bwana asifiwe. Ukiona shida kwa hii Chrisco Church ya kwamba inakula pesa, wageni wanatudanganya, tafadhali hata mchango usilete. Bwana asifiwe. Maana Mungu hawezi kuweka madhabahu haya hapa, ameweka ilete mabadiliko kwa maisha ya watu. Hii madhabahu iko hapa imetufanya tumekuwa watu, hatukuwa by the way, hata sikujua kujivaa Baba Evans. Nilikuwa navaa t-shirt imeandikwa bia imara kama simba, na nina lead worship. Ndio pastor siku moja akaniita kando na slippers akaniongelesha. Praise the Lord. Unaona nini? Unaona mambo ambayo ninaona ndiyo yatafanya niweze kwenda kiwango fulani. Bwana asifiwe. Unaona hakuna koja, nikwambie, hata kwa mtoto wako ambao unaona hawezi, anza kuwa na matumaini. Bwana asifiwe. Because the Bible says, Bwana asifiwe, the Bible says we are more than conqueror. Anza kuona ushindi kwa nyumba yako, anza kuona ushindi, usianze kuona ya kwamba hii nyumba imekufa. Anza kuona ushindi, anza kuona baraka. Praise the Lord. Anza kuona mambo mazuri, usianze kuona mambo mabaya. Ile upofu ambao nilikuwa nayo, I thank God for kuna mtu ambaye Yesu alimponya, alimwekelea mikono akaona, akaanza kuona watu kama tree. Yesu akamwambia unaonaje? Ninaona watu kama miti. Yesu ilibidi tena amuombe mara ya pili asione watu kama miti. So wewe unaonaje watu? How do you see people? Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu, fungua macho yangu ya kiroho. Sema tena, Baba, fungua macho yangu ya kiroho nipate kuona vile unavyoona. Hallelujah. Ndugu wa Daudi, Bwana asifiwe, hawakuona ya kwamba Daudi anaweza leta jawabu la sawa. Walikuwa wanaona yeye ni mchunga, yeye ni mchunga kondoo, lakini Mungu anaona mchunga kondoo atakuwa president wa Israeli. Haoni mchunga kondoo hapo tu anapitia, kuna mahali anaenda. Haleluya, kuna mahali anapelekwa, sio kwa kondoo. Bwana asifiwe. Sio vile tunavyo, our perception ni ya umuhimu sana. Kuona kwako Brother Okelo ni ya umuhimu sana. Unaona nini? Praise the Lord. Ninaona nini mahali hapa? Ngoja nikwambie, kama kwa hii kanisa ukiona ina baraka, basi hizo baraka utaenda nazo. Bwana asifiwe. Ukiona ya kwamba hapa ndio nitapata kazi yangu, hapa ndio nitaponywa, hapa ndio nitaponywa, utapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Lakini ukiona tu watu wa TV, mpaka kuna watu wanatoaga tithe kwa mtu wa TV. Wacha nirekebishe, tithe usitoe kwa mtu wa TV. Unaweza patiana sadaka, lakini tithe peleka kwa storehouse, mahali unalishwa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu wa Daudi hata walikemea Daudi, umeachia kondoo nani? Na kumbe Daudi amekuja kuleta uponyaji. Hao wanatetemeka mpaka wanajificha, lakini Daudi ameleta tumaini. Haleluya! Anawauliza, mtu atapigana na huyu atapewa nini? Anasema, na kondoo umeachia nani? Praise the Lord. Anaona huyu ndugu yangu haelewi, wacha let me go to another person. Anaenda kwa mwingine. Bwana asifiwe. Then ripoti inafika kwa Sauli. Sauli anamwambia kijana mdogo, Ni nini? Ni nini inakusumbua? Na we unajua huyu jamaa alitrain vita akiwa kijana mdogo. Yeye ni warrior, ni mtu wa vita. Unaona hata harufu yake tunasikia si ya vita. Sauli anajaribu kucreate vita ya kufanya Daudi asiende kwenye vita. Haleluya. I thank God for David. David akamwambia, niliua dubu, niliua simba. Najua hata Mungu ambaye alinifanya nikaua dubu na simba, the same God atanipatia hata huyu Mfilisti. Leo Waisraeli watajua atajua kuna Mungu Israeli. Kuna Mungu Israeli. Haleluya. Kumbe Mungu akitukana Mungu wako hata usipigane. Ambia Mungu, umesema wewe ndio wa vita, pigana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Daudi alipoingia kwa uwanja, Bwana asifiwe. Daudi alijua tu, niko na Mungu. Kwanza alipoambiwa kwamba hatalipa kodi, tena iliongeza upako na atapewa msichana, ikaongeza another upako. Praise the Lord. Akaenda kwa uwanja. Bwana asifiwe. Akiona Goliath akiangalia huyu anaona hii ni kitu mnaniletea mbele yangu. Hii ni ugali soso. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Lakini ajui Daudi amebeba Mungu. Wapendwa, beba Mungu. Bwana asifiwe. Jirani yako, beba Mungu. Usibebe maneno. Beba Mungu ndani ya moyo wako. Haleluya. Popote unaenda, enda na Mungu, hatakuacha. Bwana asifiwe. Beba Mungu hata ukienda kwa biashara, beba yeye. Utaona vile atakupatia ushindi. Biblia inasema, praise the Lord, namaliza. Wale Waanaki waliojiona kama panzi kwa sababu waliona wako na vitu wamechukua kutoka huko, lakini hawaoni kumbe wako na vitu ya thamani. Wanaona ya kwamba tulijiona kama panzi, tulijiona hatuwezi, tulijiona watu wadogo. Wapendwa, you are not small. Hallelujah. Can you say, from today I refuse to be small? Hallelujah. You are also a giant because the Bible says, he who is in me is greater than, hallelujah, who is in the world. Tell your neighbor, he who is in me. I want you to tell your neighbor, neighbor, he who is in me is greater than who is in the world. Again, say, he who is in me is greater than who is in the world. I don't want you usiambie jirani yako, just talk to your neighbor now. Just talk to yourself. Can you say, he who is in me? Say loudly, 1, 2, 3. Uh-huh. Uh-huh. Again, loudly, again. Uh-huh. Is greater than who is in the world. Lastly, again, loudly. He who is in me is greater than who is in the world. Hallelujah. So you have somebody that will fight for you. Bwana asifiwe. Una mtu wa kukupigania, usiwahi pigana. Una mtu wa kukutetea, una mtu wa kukupeleka Kanaan. Hallelujah. Bwana asifiwe. Usijidharau dada yangu, usijidharau ndugu yangu leo. Bwana asifiwe. Leo tutaomba Mungu, fungua macho yangu. Mungu, fungua macho yangu niweze kuona vile unavyoona. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tunataka tuombe ya kwamba Mungu afungue macho yetu, nione vile anavyoona. Yeye anaona majemedari, anaona tumeshinda. Ndio maana Biblia inasema we are more than conquerors. Hallelujah. We are more than conquerors. Kumbe when you are walking in this town, Walk like a conqueror. Usitembee kama mtu ambaye ameshindwa. Tembea kama conqueror, umeshinda. Haleluya. Tembea kama mtu ni mdosi. Bwana asifiwe. Hata usiambie watu ulilala njaa. Bwana asifiwe. Kuna mahali nilienda baada ya kutoka Nairobi, kuna mahali nilienda siku hata na nduru ya kukuja Migori, na nilikutana na the rich guy, tulipiga story for one hour. Nikasikia nimwambie sina pesa ya kurudi, nikanyamaza, sikuongea. Bwana asifiwe. Kumbe usiambiage watu shida zako, ambia Yesu shida yako. Haleluya. Nikanyamaza. Oh. By the time nilikuwa natoka hapo nilipata pesa karibu 5,000. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uambia Yesu mambo yako yote, anajua kunyorosha. Ukiambia watu mambo yako, wataendelea kuambia wengine. Tusome Biblia. Bwana asifiwe. Before nisome, wacha niseme hii alafu ndio tusome andiko. Tunaenda kusoma 2 Kings chapter 6. But before we read 2 Kings chapter 6, nataka niseme story ya Ruth na Orpa. Praise the Lord. Then tutasoma story ya Esther. Ruth, Bwana asifiwe. Ruth alipokutana na mother-in-law anaitwa Naomi, Bwana asifiwe. Si aliolewa kwa hiyo familia Ruth and Orpa. Orpa aliposikia mzee baba father-in-law amekufa, alipopoteza father-in-law akapoteza mume wake, akapoteza, wakahama wakarudi. Unajua walikuwa kwa the house of the bread, Bethlehem. Then mzee ndiye alileta shida, yeye ndiye alikufa wa kwanza walipoenda Moab. Then walipoenda Moab, watoto wao walikuwa wameoa. Na Bwana asifiwe. Kilion na nani? Na Malon waliolewa na wasichana pale, lakini pia hata hao walikufa. Naomi akabaki tu na wasichana wawili, eh? Orpa na nani? Orpa na nani? Orpa na Ruth. Naomi akafika mahali akawahubiria Injili, akaambia Ruth and Orpa, hear this word. Mjue ya kwamba mume wangu amekufa na mimi sina watoto, hata watoto walikufa, na sasa mimi niko peke yangu. Sasa mimi naona muweze kurudi kwenu mupate wanaume huko. Mutaningoja mpaka lini nipate mume, nipate watoto, alafu hao watoto wakuwe waume wenu? Si mnaona sina kitu. Ruth hiyo injili, Orpa hiyo injili ilimwingia. Asema ni kweli, vile tumekuona hiyo umeisha. You have nothing to give us. Ninataka kurudi. Akapiga mama kiss, mother in law akarudi. Sasa wakiendelea na Ruth akamwambia, na wewe dada yako amerudi, wewe bado unanifuatafuata. Ruth alikuwa anaona na macho ya kiroho. Ruth akamwambia, I perceive, hallelujah, do not entreat me to go back. Watu wako watakuwa watu wangu. Mahali unaenda nitaenda, mahali utakaa nitakaa. Aliona na macho ya kiroho, hakuona mother-in-law ameishiwa. Ingekuwa ni wewe na mimi tungesema, huyu ameoru. Kwa Kijaluo orumo kabisa kwa Kijaluo. Orumo. Macho orumo. Endari orumo. Ukifika yako orumo. Haleluya. Kijaluo ningejua kuhubiri ningesema, ningehubiri leo. Orumo kabisa. Mother-in-law Naomi orumo.
Orumo. Hallelujah! But I thank God for Ruth. Ruth akiangalia mother-in-law anaona husband yuko pale wapi. Haoni mtu amerumwa. Bwana asifiwe. Akiangalia mother-in-law anaona Boaz yuko pale ndani. Unajua nimefika mahali kumbe mtu akipitia changamoto usiongee. Ni njia anapita, atainuliwa. Atainuliwa. Hiyo ni njia ya muda tu, test. Watu wanapitiaga test. Ni test anapita, siku moja atainuka. Some of us we need to tunajaji watu. Hey! Hallelujah. Kuja, hallelujah. Hey! Tena kwa Kijaluo hey, ineno nade. Praise the Lord. Hiyo ndio tunajua kuongea. But ngoja nikwambie, kumbe hata Job alipokuwa anapitia shida, kuna Wakristo pale marafiki zake waliongea vibaya. Tangu Mungu aliambia Job, Bwana asifiwe, wale marafiki. Bwana asifiwe. Mungu aliambia Job, wale marafiki wanakuja kukuletea sadaka uwaombee. Kumbe hata wale watu walikuongea vibaya watakuja na sadaka wakuletee ya kukuomba msamaha. Kumbe ukienda kuomba msamaha mtu enda na sadaka. Leo natangaza, ukienda kuomba mtu msamaha enda na sadaka. Ambia mwenzako utabebaka sadaka. Iko kwa Biblia, Job alienda mkono tu. Nani? Ndugu za Job, marafiki zake. Mama, nitafutie hiyo scripture, iko kwa Job 42, the last scripture. Mahali walienda na sadaka. Maana watu wakiona mtu akipatia kitu, hey, umeona? Si nilimwambia Mungu wangu ni mkubwa. Si nilimwambia alinifanyia hivi. Sasa angalia vile anateseka. Hapana, ni test. Keti chini. Hey. Praise the Lord. Inasemaje? Iko kwa Job chapter 40, the last scripture of Job. Kuna mahali aliambiwa abebe vitu ndugu wale wa jamaa walioongea vibaya kuhusu Job, ndio hata hao wakabarikiwa. Ehe, soma. Soma.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako
Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako
na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu,
Ehe. Hamkunena mambo mazuri kunihusu wakati nilikuwa napitia changamoto mimi kama Job, hamkunena mambo mazuri kunihusu
kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Ehe.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7 mkamwendee mtumishi wangu Ayubu,
Ehe. Ehe. Ng'ombe 7 na kondoo waume 7, na muendee mtumishi wangu Ayubu,
mjisogezee sadaka ya kuteketezwa,
mujisogezee sadaka ya kuteketeza,
na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi,
na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi.
kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu,
Ehe. Nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu,
Hamukunena maneno ambayo yamenyooka, maneno ya sawa. Mlinena maneno mabaya ya kwamba huyu presbyter anafanya hii, anafanya hii, anafanya hii, anafanya mabaya, anafanya hivi, anafanya hivi, amefanya. Kumbe nangojea sadaka sasa.
kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Wacha kuongelea, kuendelea. Eldari utaletea sadaka ya kutoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kumbe tunafaa kungojea sadaka. Unapokuja useme kwamba nisamehe, nilikuongea vibaya, nimeomba msamaha.
Simamsamehe, mwambie lete sadaka. Maana iko kwa Biblia, toa sadaka. Bwana asifiwe. Na ukisoma Biblia ukiendelea, hata Ayubu alirejeshewa vitu zake. Kwa hivyo kuanzia leo wacha kuongea ubaya wa watu. Anza kuona uzuri wa watu. Usione ubaya. Shetani amenifanya nimeona tu mabaya. Kuanzia leo ninaharibu mabaya yote nimeona kwa watu. Sema ninaharibu. Sema ninachoma mabaya. Ninachoma kila mabaya niliyoona kwa watu. Niliyoona kwa watu. Ninachoma. Ninachoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Aliona, ngoja nikwambie, aliona Ruth, aliona huyu mama ndiye amebeba urithi wake. Huyu mama sitamuacha. Huyu mama nitatembea naye. Huyu mama nitamkumbatia. Haleluya. Hakuona hana mume. Bwana asifiwe. Unajua hata kwa matanga watu wanatafutaga ni nini iliua huyo jamaa. Watu wanaendaga, hawaendangi kulia, wanaendaga kujua ni nini ilifanyika. Ndio wanatoka tu kwa matanga, hata kwanza professional mourners are Luos. They know how to cry. Lakini sio ya kubwa hivi. Bwana asifiwe. Anaweza funga sweta hapa na kulia mpaka anaenda chini. Bwana asifiwe. Lakini na yeye ndio baada ya hapo atakuwa anaambia watu. Yule hata niliomba aende tu. Praise the Lord. We want to pray. Ya kwamba God will open our eyes. Nisomee the last scripture we want to pray. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. Tuanzie verse. Tuanzie 10.
Kuanzia mstari wa 10. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
Yes.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Yes.
Akaambiwa ya kwamba, tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Yes.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
Yes.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? 16 Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Yes, wachia kwanza hapo. Bwana asifiwe. Huyu mtumishi ambaye alikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa Beara, anaitwa Beara ama Beara. Bwana asifiwe. Alikuwa macho yake ilikuwa itafunguka. Yeye alikuwa anaona leo tumevamiwa, tunaenda kuuawa. Maana Elisha alikuwa, ngoja nikwambie, Elisha alikuwa na spirit, yani kiroho chake Bwana alikuwa sensitive in the spirit, mpaka anajua ile vitu inasema kwa manyumba. Anajua mfalme anapanga nini, anajua Anaelewa. Praise the Lord. Alikuwa sensitive. Aerial yake ya kiroho ilikuwa sharp. Na leo tunataka tuombe our spiritual aerial iwe sharp. Hallelujah. Unaweza gauge useme leo ibada itakuwa hivi. Praise the Lord. So ndio wakamwambia mfalme, hapana, kuna wako na mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Huyo huwa anajua vitu vyote vinaendelea, anafunuliwa na Mungu wake. Sasa yeye ndiye wanapanga vita huku. Elisha anaambia wana wa Israeli, msiende huko, kuna mitego imewekwa. Wakiweka mitego huku, anawaambia. Sasa mfalme akashangaa, mbona vitu vyote tunafanya inajulikana? What is not happening? Ndiye akaambiwa hapana, the man of God wako naye anawafunulia yote. So wakaamua kwenda kuvamia mtumishi wa Mungu. In verse 16 ambaye amesoma. Bwana asifiwe. Wakaenda kumvamia mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. So verse 16 inasema akajibu, usiogope. Huyu mtumishi wa Mungu anaambia yule kijana wako na yeye. Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Wale walikuwa na jeshi, kambi ya jeshi lote liliwazunguka. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, ngoja nikwambie, hawa ni wachache, wale tuko nao ni wengi sana. Sisi tunaweza kuwa wawili, but tuko na watu wengi sana. Verse 16, verse 17. Elisha akaomba. Verse 16, verse 17. Inasema Elisha akaomba akasema, "Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona." Bwana akafumbua macho ya mtumishi, macho ya yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari na moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya! Ombi leo nataka tuombe ya kwamba Bwana tufungue macho tuone kumbe wale wametuzunguka ni wengi kuliko wale ambao unaona pale nje. Wale wametuzunguka. Praise the Lord. Kumbe hata mume wako akienda safari, Sister Linda, amekuacha kwa, unajua siku hizi kuna watu wakiachwa kwa boma anafunga saa 12 milango, anaogopa. Saa 12 amefunga kila sehemu mpaka anaweka stuli. Stuli iko na shaka gani? Praise the Lord. Wanafunga bado wanaogopa. Wacha niwaambie usiogope. Ambia mwenzako usiogope. Mwambie jirani usiogope. Wale wako upande wetu. Sema wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wako nje. Sema tena, wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wako nje. So usiwe na uoga. Praise the Lord. Eti unaogopa itakuwaje? Aliombewa macho yake yafunguke, na kijana macho ilifunguka, kaona jeshi la ajabu mpaka kumbe watu wengi wengi, aliona majeshi ambao tuko nao sio wa kuchezea. Naomba leo Mungu afungue macho yetu, tuanze kuona mambo vile Mungu anavyoona, tuanze kuona watu vile Mungu anavyowaona. Praise the Lord. Tuanze kuona watumishi vile Mungu anavyowaona. Yeye anaona kuna majemedari. Praise the Lord. Hata wakati Gideoni anajificha, Mungu anamtembelea anamwambia mighty man of valor. Na yeye anaogopa, lakini Mungu anaona mighty man of valor. Praise the Lord. Nataka tuombe leo Mungu afungue macho yako nione vile anavyoona. Tusimame kwa miguu yetu.
Leo ile upofu ambayo imekuwa ndani